Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV. Leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki na tumeweza kuonana tena kwa mara nyingine. Leo tupo na dada yetu kama unavyomuona hapo mbele. Dada yetu yupo katika kazi yake, kama unavyomuona yupo na pikipiki hapo. Ni dereva wa boda boda. Ya, naweza nikasema hivyo. Dada yetu ameweza kukumbana na changamoto kubwa sana katika kazi yake kwa sababu nimezoea kuona dereva bodaboda wengi ni wa kiume, lakini sijajua kwake yeye kwa nini ameweza kuchagua hii kazi, kwa sababu tumezoea kazi huwa inafanywa na watoto wa kiume. Atakwenda kutueleza kwa upande wake vitu gani ambavyo vimemtokea na kitu gani ambacho kimemsibu na kitu gani ambacho kinampa changamoto hasa katika kazi yake. Na ukiangalia dada yetu kama unavyomuona ni piskali kabisa ambaye kiukweli sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza akaja hapa akakosa kupanda bodaboda yake. Mimi mwenyewe pia natamani anipeleke na huu usafiri. Yeah. Kikubwa tu usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Tunakwenda moja kwa moja kwenye story ambayo inamhusu dada yetu ambaye ni bodaboda, apate kutueleza kitu ambacho kimemsibu katika kazi yake ya bodaboda. Sister, mambo vipi?
Poa.
Vipi kazi zinasemaje?
Hivyo hivyo tunashukuru Mungu zinaenda.
Tunashukuru Mungu zinaenda. Yeah. Vipi kuhusu changamoto ambazo unakumbana nazo na vipi hii kazi ulianza muda gani kwani?
Hii kazi na miaka nayo kama 4 hivi. Nilianza mkataba, mwisho wa siku Mungu kajalia nikapata bodaboda yangu.
Si, hongera sana.
Asante.
Ina maana kumbe ulianzia katika mkataba.
Yeah.
Uliwezaje kutoboa mkataba hali ya kuwa vijana wengi sana huwa wanashindwa kutoboa katika mikataba?
Ndugu yangu, kwenye maisha unapopambana na majukumu lazima lazima upambane ili ufanikishe kitu ambacho unakitaka.
Na vipi katika swala la elimu, umeishia elimu gani?
Ndugu yangu, mi elimu yangu nimetoboa mpaka form 4. Lakini sasa kuendelea nikashindwa, niliishia kupata cheti tu.
Baada ya kushindwa kuendelea na masomo yako, ni kwani bodaboda ndio ilikuwa kazi ya kwanza kuiwaza kichwani ama kuna kazi nyingine ambayo unaiwaza?
Yaani bodaboda imekuja baada ya, lakini kwenye akili yangu na mawazo yangu haikuwa bodaboda. Ila mimi kama mimi nilichokuwa niwe mfanyabiashara mwenyewe. Yaani ndo malengo niliyokuwa nimejiwekea tangia nasoma. Lakini haikuwa hivyo, kwa hiyo hii imekuja baada ya.
Ni nani aliyekushauri uweze kuwa dereva bodaboda? Ama una ndugu yako yoyote ambaye katika familia yenu yupo katika kazi ya bodaboda?
Kwenye familia yetu bodaboda wapo, lakini mimi hawakunisupport, walikuwa hawataki kabisa mimi nifanye kazi ya bodaboda.
Vipi lakini mafanikio katika kazi yako ya bodaboda unaonaje?
Ni kwa upande wangu mimi ni nzuri, lakini pia ina changamoto zake.
Ya, ndo nilikuwa nataka nielekee huko, maana najua changamoto ni kawaida kwa sababu wewe ni mwanamke na hii kazi mara nyingi huwa wanaifanya watoto wa kiume. Vipi changamoto ambazo umeweza kukumbana nazo katika kazi yako?
Changamoto ni nyingi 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 vibaya mno. Kwenye kazi ya bodaboda si unajua tunapaki vijiweni nini? Ya, sasa unakuta vijiweni wanaokuchukia ni wengi vibaya mno, na hasa sababu hapa niseme kiukweli mwanamke ambaye kwenye kijiwe hiki niko ni mimi peke yangu.
Na afu pia naweza kushangaa kidogo, mbona pikipiki zingine hazionekani, unaonekana ukiwa peke yako? Vipi, umekosa wateja wenzako wamepata wateja peke yao?
Hapana, mida bado kuna wengine wanachelewa. Unajua mara nyingi sana huwa kuna mwingine anaingia saa 9, mwingine saa 8. Kwa ndio hivyo mimi nimekuja kukaa mida ikifika, kwa sababu mimi kawaida huwa natoka nyumbani saa 2 naingia kijiweni.
Ina maana wewe ndo mtu wa kwanza kufika katika hiki kijiwe.
Yeah.
Na vipi kuhusu wateja wako? Wateja wako unahisi wengi ambao wanabeba hasa ni wa kike ama wa kiume ama ni wa kike wenzako?
Mara nyingi mimi nao wapata sana sana ni wa kiume.
Wa kiume.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini wa kiume wanakuwa unawapata sana wa kiume kuliko wa kike, wakati wewe wa kike itakiwa wa kike wale ndio wawe ndio wateja wako zaidi kwa sababu ni mwanamke mwenzake?
Mimi ninavyoamini mimi, ujue mara nyingi sisi watoto wa kike huwa hatupendi sana kusupport kazi ya mtoto wa kike mwenzie. Kwa sababu yani akishafika akiona kama hivi mabodaboda wa kiume wengi nini, kwa itikadi ya mwanamke anajua labda mwanamke mwenzie akimuendesha sijui atafanyaje. Lakini kiufupi mi wanawake sio sana, sio sana hata kidogo. Yani mimi ni wanaume au wale kidogo watu wazima, wanawake watu wazima na watu wa kiume nao watu wazima, lakini mara nyingi sana ni watu wa kiume ndio nawabeba sana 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 sana.
Na kama watoto wa kiume ndio huwa unabeba sana, vipi katika mavazi ambayo unakuwa unavaa katika kazi yako? Je, yanakuwa yanamshawishi mwanaume ndio maana anakupenda ama ni mavazi tu ya kawaida? Kwa sababu unaona kabisa mashallah umeumbika.
Mna, kwa sababu hii ni kazi kama za kazi zingine. Huwezi ukavaa sketi ukaendesha bodaboda. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa lazima uvae mavazi ambayo yanaendana na kazi yako. Yaani mimi kiufupi ndo mavazi ambayo ninayapenda sana. Yeah.
Na vipi kuhusu changamoto ambazo unakumbana nazo hapa kijiweni za wewe kuwa na wateja wa kiume wengi zaidi? Kwa jinsi inavyoonekana kwamba wewe ndio una wateja wengi kuliko wanaume ambao wanafanya kazi katika hiki kijiwe. Vipi changamoto kuhusu wao na wewe, vipi unaishi nao vipi? Kuna kinyongo chochote ambacho wanakuonea wivu pengine labda ama wanakuchukia ama kuna vipi kitu gani ambacho kinaendelea katika
Siku zote nakwambia kwenye mafanikio maadui hawakosi. Kiufupi bodaboda wenzangu wananichukia. Ni wachache wanaonipenda lakini wengi wananichukia. Kwa sababu yani na wateja nawapata sana. Na akija hata kama tukiwa wa bodaboda hata 30 ngapi, lakini utakuta kuja wananifuata mie, labda niwe sipo nimetoka ndo mtu atapata bodaboda nyingine, lakini kiwepo mtu ananifuata anapanda bodaboda yangu. Kwa hiyo si kila mtu anafurahia vile inavyo umerudi amekuja bodaboda na mteja umeondoka naye, abiria amekuja mwingine, hamna mtu anayependa hivyo.
Na vipi kuhusu ukipata mteja ambaye mtoto wa kiume anahitaji labda pengine labda umpeleke mwanamke wake nyumbani kwake, changamoto hiyo vipi, ushaikutana nayo?
Kuna siku kwa sababu unajua sisi bodaboda tuna namba nyingi sana za abiria. Umeona? Sasa kuna huyo rafiki yangu mmoja hivi, yeye ana mwanamke wake, aliniambia nimpeleke mke wake. Yeye aliniambia nimpeleke kazini. Kwa bodaboda yake alimpigia, hakuja kwa wakati, kwa hiyo akanambia nimpeleke. Lakini sasa yule mwanamke alihisi tofauti. Alihisi labda mimi natoka na mumewe. Kwa hiyo maswali yalikuwa mengi sana. Yaani karibia njia nzima alikuwa ananiuliza mimi, wewe na yule umefahamianaje? Nikamwambia mimi unajua ni bodaboda. Kwa abiria lazima nitajuana nao tu. Umeona?
Na vipi unakuwa vipi kuhusu kutongozwa na hao watoto wa kiume, pengine wengine ni waume za watu, vipi ushawahi kukutana na hiyo changamoto ya kutongozwa na wateja wako?
Mtoto wa kike jamani, kutongozwa ni kawaida, lakini ni maamuzi yako kukubali au kukataa. Lakini mimi nafanya kazi kama kazi zingine.
Na ushawahi kukubalia wanaume wangapi?
Hapana, niseme tu ukweli, kwa abiria hamna. Sababu mimi yule nafanya kazi na kuongea maneno hayo kwa abiria ni kawaida sana.
Ya. Na vipi katika kazi yako ya bodaboda, ulishawahi labda pengine labda kukumbana na watu wenye tuseme labda watu ambao wana tabia mbaya, pengine labda majambazi ama wezi? Katika kazi ya bodaboda ni ngumu sana, kwa sababu hata vijana pia wanaweza kukumbana na changamoto nyingi sana, kwa sababu kuna wengine tunasikia kwamba wanatekwa, kuna wengine wanauawa, kuna wengine wanafanyiwa vitu vya ajabu sana. Vipi kuhusu wewe?